Kufikia mwezi Aprili mwaka huu, maghala ya halmashauri ya nafaka NCPB ilikuwa imepokea magunia milioni 3.6 ya mahindi kwa gharama ya shilingi 3,200 kila moja, jumla yake ikiwa shilingi bilioni 11.5, ingawa sio zote zimelipwa. Maghala ya NCPB yanahitajika kuhifadhi mahindi hayo kama mpango wa kulinda chakula cha taifa. Sasa ikibainika kuwa baada ya miezi 6 mahindi hayo huanza kubadili rangi na kuwa manjano. Hii ikiwa na maana kuwa lazima mahindi yauzwe na kubadilishwa na mahindi mengine meupe. Bei ya mahindi sasa ikiwa shilingi 2,300 kila gunia, lakini NCPB haiwezi kuuza mahindi hayo hadi wapate idhini ya baraza la mawaziri.
Have to get cabinet approval of disposing that maize at a lower than 3,200. This is going to be a big process, and that is the dilemma that the Ministry of Devolution is having.
Actually, we might lose 60% of the crop because it's already yellowing.
Ikiwa serikali itauza gunia moja la mahindi kwa shilingi 2,300 kama bei ya soko kwa sasa, basi mlipa ushuru atapoteza thamani ya shilingi bilioni 3.2, kiini chake kununua mahindi kwa gharama ya juu, na mahindi hayo hayakutumika kwa vyovyote. Kero kwa maseneta wanachama wa kamati maalum ya mahindi ikizidi kutokana na hali kwamba mnamo Oktoba tarehe 30 mwaka uliopita, wakati taifa likitarajia uvunaji mahindi kuanza, serikali iliongeza muda wa kuagiza mahindi yasiyo na ushuru kutoka nje ya nchi kwa kipindi cha siku 45. Maseneta wakiwaza kwa nini serikali ikakubali magunia milioni 10.5 kuletwa nchini licha ya kuwa wakulima walikuwa na mahindi yao, na hata baada ya ununuzi wa NCPB wakabaki na maelfu ya magunia maghalani mwao.
So National Cereals Board has boiled down to nothing but a store. It stores for the strategic food reserve. It stores for farmers.
Kamati hiyo sasa imemtaka waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri kuwasilisha majibu kuhusu masuala hayo kwa muda wa siku 7 zijazo. Na basi kitendawili cha ununuzi wa mahindi kinazidi. Lisilo na shaka ni kwamba kuna mengi yalienda mrama katika shughuli hiyo. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.